Klabu ya Simba ya Tanzania imefungiwa na shirikisho la soka na hii imethibitishwa katika ukurasa wao wa Instagram, ambapo taarifa kwa umma inasema kuwa klabu ya Simba imepokea maamuzi kutoka shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF kuhusu vurugu zilizotokea katika mchezo wetu dhidi ya CS Sfaxien uliofanyika Disemba 15 mwaka 2024. Uamuzi huo wa CAF umeifungia klabu yetu michezo miwili. Hata hivyo, adhabu hiyo imepunguzwa kuwa mchezo mmoja kucheza bila mashabiki pamoja na faini ya dola 40,000. Hivyo tunapenda kufahamisha umma kuwa tunaendelea kufanya taratibu ili kushughulikia uamuzi huo. Kwa maamuzi hayo, klabu inasitisha mauzo ya tiketi ya mchezo wetu dhidi ya CS Constantine, na kwa mashabiki ambao wameshanunua tiketi, tunaomba tiketi hizo zitatumika kwenye mchezo ujao wa robo fainali. Klabu ya Simba itaendelea kusimamia taratibu, kanuni na sheria zinazozingatia usalama wa ujumla katika michezo. Imetolewa na kaimu afisa mtendaji mkuu klabu ya Simba Januari 14 mwaka 2025. Mimi ni The Chance Creator na hii ni Gards Media.